Lakini nahitaji kujua ni sababu ipi iliyokupelekea wewe ukubali jambo lile lifanyike.
Sababu ya kwanza ni kwamba unafahamu kwamba mamako alifariki. Kwa hiyo sikupenda uwe mbali na mimi, kwa sababu ungekuwa mbali ningekuwa mpweke. Lakini pia dada yako Waridi ametutoka, ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi hayo.
Sawa, hata maamuzi yawe mazuri vipi, lakini huwa na madhara ndani yake. Unafikiri nitakuwa katika wakati gani kama jamii itagundua nilifunga naye ndoa ni dada yangu wa damu?
Sababu ya pili ya kufanya haya ni kwamba ilikuwa kwa ajili ya kutunza siri. Unafahamu kwamba mamako mdogo ni mke wa mtu, hivyo siri hii ingetoka mambo yangeharibika na ningeweza kuvunja ndoa ya mamako mdogo. Wewe utakuwa mtu wa tatu sasa kufahamu siri hii. Laiti ungelijua mapema au tungekwambia mapema, huenda siri hii ingevunjika na mama yako angeingia kwenye kuvunja ndoa yake. Ni matumaini yangu kwamba utatunza siri hii.
Siri.
Labda mwanangu, naomba niseme kwamba sisi tumejifunza kutokana na haya makosa yaliyotokea. Laiti tungejua kwamba siri hii ingeweza kusababisha vita.
Natambua kwamba una huzuni sana,
Ndiyo.
lakini usisahau kwamba mimi ndiye baba halisi wa Waridi.